Msikilizaji mahali popote ulipo, leo ni siku ingine ambayo Mungu ameweza kutujalia, ametuwezesha na akaona ni vizuri tuweze kufika masaa kama haya ili tuweze kuendelea kulitukuza jina lake na kumuinua yeye Mungu ambaye ndiye muumbaji wetu. Leo kuna mada ambayo tuko nayo kwenye studio, mada ambayo ni ya Mungu wa kweli, ama ni akina nani ambao wanamwabudu Mungu mmoja. Mungu mmoja ni akina nani ambao wanamwabudu Mungu mmoja aliye wa kweli? Kwa sababu kuna kitu ambacho Waislamu wanakiita tauhidi, Mungu mmoja. Nani akina nani wanayemwabudu Mungu mmoja? Waislamu wanaabudu Mungu mmoja, Wakristo wanaabudu Mungu mmoja. Hiyo ndiyo swali ambayo siku ya leo inahitajika iweze kuwa na jibu. Na kama Waislamu wanaabudu Mungu mmoja, ni Mungu yupi? Na kama Wakristo wanaabudu Mungu mmoja, ni Mungu yupi? Maana kuabudu Mungu mmoja sio shida. Maana unaweza kuwa na Mungu mmoja adazi, unaweza kuwa na Mungu mmoja jiwe, unaweza kuwa na Mungu mmoja kisanamu tu ambaye kimetengenezwa na wanadamu. Kwa hivyo hoja si Mungu mmoja, bali ni Mungu mmoja wa kweli. Akina nani ambao wanamwabudu Mungu mmoja aliye wa kweli? Ni Waislamu ama ni Wakristo? Kuna mwalimu anakuja kwenye studio, anajulikana kama Shabani. Tunamngojea, amesema anaingia saa 2:30 na ninaona inaenda kufika saa 2:30. Kwa hivyo tunaendelea kumngojea kwenye studio. Kwa hivyo karibu sana. Leo maswali yote inaulizwa, hakuna swali ambao litafungiwa nje, na ikiwezekana itabidi unapiga simu kwa studio. Nambari ya kupiga simu ni 0705 602 959. Namba ya kupiga simu ndani ya studio 0705 602 959. Hiyo ndiyo namba ambaye utaweza kupiga simu ndani ya studio. Na kama hautaweza kupiga simu, utaandika swali yako kwenye comment. Utaandika comment hapo chini, andika swali yako, andika maoni yako, tuelezee uko pande gani, uko pande gani duniani. Wale wako Kenya, wako Tanzania, Burundi, Kongo. Kila mmoja aweze kujielezea anatusikiliza akiwa nchi gani, akiwa pande gani. Maswali yote yanaulizwa tunapoendelea kusikiliza nyimbo na kumngojea mwalimu.
Na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Bara nzuri ya Kanaani ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Karibuni sana, karibuni sana kwenye studio Biblia Nuru ya Dunia. Leo tukiwa na mada ambayo ni nani Mungu wa kweli na kina nani ambao wanamwabudu Mungu wa kweli, na kama wanamwabudu Mungu wa kweli wanasimamisha kwa hoja gani? Wanasimamisha hoja gani ambazo zinaweza kuonyesha ya kwamba kwa kweli wanaabudu Mungu wa kweli, Mungu mmoja wa kweli? Maana Wakristo wanadai wanaabudu Mungu mmoja, Waislamu wanaabudu Mungu mmoja, na wakati wanapodai wanaabudu Mungu mmoja utapata ya kwamba wanahitalafiana katika mafundisho mbalimbali.
Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kwa hivyo hawa ni waungu wawili tofauti ambao tunahitaji tuweze kuwachambua. Ni vizuri kuchambua Mungu unayemwabudu umjue. Watu wengine wanasema kwamba usimchunguze Mungu, usimchunguze Mungu, Mungu hachunguzwi. Mungu anachunguzwa kwa sababu lazima tumjue Mungu kama vile ambavyo amejieleza ndani ya vitabu. Lazima tumjue Mungu kulingana na vile ambavyo amejielezea ndani ya vitabu vyake. Biblia inamuelezea Mungu aje? Qur'ani inamuelezea Mungu aje? Kwa hivyo tutasoma Qur'ani, tutasoma Biblia kwa sababu ya kutaka kujua ni Mungu yupi wa kweli tumwabudu. Kama ni Yehova tumwabudu, kama ni yule ambaye hana jina, maana Mungu wa Qur'ani bado hana jina. Labda Waislamu watupee jina ya Mungu wao anaitwa nani? Maana kutuambia anaitwa Allah bado hiyo si jina. Waarabu wa Kristo wanamuita Mungu Allah. Waarabu wa Kiislamu wanaita Mungu Allah. Kwa hivyo Allah ni jina la Waarabu. Ni kabila fulani ambayo inatumia kumuita Mungu Allah, kama vile Wakikuyu wanasema Ngai. Ha? Kama vile kabila mbalimbali kuna vile wanavyomuita Mungu. Sasa hilo jina Allah ni kabila ya Waarabu, sio kabila ya dini fulani. Waislamu wanasema hapana, Allah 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 ni wa Qur'ani. Hapana, Allah ni jina ambalo linatumika na kabila ya Waarabu. Kwa hivyo wasikilizaji, mahali popote mlipo duniani, ujisikie kuwa huru kuuliza swali yoyote ambayo unaweza ukauliza, andika kwenye comment hapo chini, na kama utaweza kupiga simu ndani ya studio, nambari ya kupiga simu ni 0705 602 959. Hiyo ndio namba ambaye utatumia kupiga simu.
Bahari ile ina nuru, nuru ya milele. Kristo jua utawala, hufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Karibuni sana, karibuni sana ndani ya studio, karibuni sana ndani ya studio. Tuko na mada ambaye tunajadili Mungu wa kweli ni yupi. Hiyo ndiyo mada ambaye tunagojea walimu wa Kiislamu waweze kuingia ndani ya studio. Bado tumewatumia link ya kuingia ndani ya studio, kwa hivyo tunawagojea waweze kuingia ndani ya studio. Kwa hivyo tutaweka nyimbo, watu wasikilize sikilize nyimbo tukiwa tunawagojea wale ambao wataweza kuingia. Mwalimu Shaka bado amesema ya kwamba anaingia ndani ya studio. Kuna walimu wengine kadhaa wa kadhaa ambao wamesema wanaingia ndani ya studio na bado naendelea kuwafuatilia hapa. Kwa hivyo endelea kusikiliza wimbo na ubarikiwe sana.
Milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Karibuni sana, karibuni sana ndani ya studio yetu. Leo tuko na mada ambayo inauliza ni Mungu yupi wa kweli na ni Mungu yupi ambaye anafaa kuabudiwa na walimwengu wote. Walimwengu wanahitajika kumwabudu Mungu yupi? Waislamu wanadai ya kwamba kuna Mungu wao ambaye anaitwa Allah. Leo tunahitajika tujue Allah anakaa wapi. Allah anakaa wapi? Allah aliumba nini na aliumba kwa muda upi? Allah amewahi kuzungumza na nani? Ana vitabu gapi ambavyo alipeana? Ziko wapi? Kwa nini Allah hajaweza kuzihifadhi? Kwa nini Allah amezihifadhi? Kuna mambo ambayo tunahitajika kujua kuhusu Mungu wa kweli. Biblia tunahitajika wale ambayo wanaamini Biblia, wanaamini Yahwe, Yehova, Elohim ni nani, ameumba nini, anakaa wapi, anafanya kazi yake kivipi, ni wangapi, ni mmoja ama ni watatu? Maana Waislamu wanasema kwamba Wakristo jameni ni makafiri, wanaabudu Mungu watatu. Sasa leo kama wewe ni Muislamu unataka kujua Mungu ambaye Wakristo wanamwabudu, ingia ndani ya studio, uliza maswali yako. Na habari ya simu ya kuuliza swali, kama unauliza swali, andika SMS, andika comment hapo kwenye comment. Ukitaka kupiga simu 0705 602 959. Hiyo ndio namba ambayo utapiga nayo simu ndani ya studio. Walimu tunawagojea. Mwalimu Shaka tunamgoja, Mwalimu Shabani tunamgoja. Mada yetu ya siku ya leo itakuwa ni mada inayohusiana na Mungu mmoja, tauhidi. Wakristo mnaabudu Mungu watatu. Leo Biblia itasomwa ijulikane ni Mungu yupi ambaye ni Mungu wa Biblia. Mungu wa Biblia ni nani? God of the Bible, God of the Quran. Mungu wa Qurani ni Mungu yupi? Mungu wa Biblia ni Mungu yupi? Ni Mungu mmoja ama ni Mungu watatu? Qurani ni Mungu mmoja ama ni Mungu wengi? Ako hai ama ni Mungu mfu? Ni sanamu ama ni Mungu anayeishi? Kwa hivyo leo nafikiri ya kwamba karibuni sana, karibuni sana. Unaruhusiwa kuuliza swali yoyote hapo kwenye comment, itasomwa na walimu watajibu. Mwalimu Shaka wa Musa anaingia ndani ya studio, Shabani anaingia ndani ya studio, na Muislamu yoyote anataka kuingia ndani ya studio haujakatazwa. Andika hapo kwenye komenti unataka kuingia ndani ya studio, nitakutumia link. Utaingia kwa studio na simu yako nyumbani, utaingia kwa studio na laptop yako nyumbani, lakini lazima utumie ama utii sheria ya mjadala. Usiingie kwa studio uje uanze kukurupuka maneno, uje ufuatilie utaratibu wa mjadala. Hatubishani, tunafundishana. Ndani ya Qur'ani kuna maneno gani ambaye anaweza kutetea Mungu wa Qur'ani? Sio kurukaruka au sijui Luka sijui Mathayo, pana. Mungu wa Qur'ani ajieleze ndani ya Qur'ani. Mungu wa Biblia ajieleze ndani ya Biblia. Hakuna kurukaruka oh, unajua Mungu anaita ni wengi kwa sababu ya Mwanzo 1:26. Kama ni Mungu mmoja ndani ya Biblia ijitegemee, kama ni Mungu wengi Biblia ijitegemee, Qur'ani vile vile. Kwa hivyo wewe ukiwa Muislamu, jenga hoja zako ndani ya Qur'ani. Kama kuna Mkristo anataka kuuliza Muislamu swali, Muislamu atajibu kutumia Qur'ani, kwa sababu Waislamu wengi wanasema Biblia hawaamini, na ule Muislamu atakaye kubali kujibu kutumia Biblia, kwanza aseme ya kwamba Biblia anaamini, anaikubali ama anakataa. Kama anakataa asitumie. Mkristo vile vile akiulizwa swali na Muislamu, Swali itajibiwa kutoka ndani ya Biblia. Mkristo atajibu swali kutoka ndani ya Biblia, maana Biblia ndicho kitabu ambacho Mkristo anakiamini. Wakristo hawaamini Qur'ani. Wacha niwaambie leo Waislamu mjue, Wakristo kama wangekuwa wanaamini Qur'ani wangekuwa tayari wamekuja msikitini. Ni kwa nini Wakristo hawajakuja msikitini, hawajakuja kufanya ibada msikitini? Kwa sababu bado hawajaamini Qur'ani. Kwa nini Waislamu bado hawajakuja kanisani? Kwa sababu hawajakubali Biblia, kwa sababu hawajaamini Biblia. Kwa hivyo wewe ukiwa na swali, naona hapa kuna daktari wa kienyeji. Daktari wa kienyeji namuona yuko ndani, na wengine ambao nawaona wako ndani, na maswali yote inaulizwa. Usiogope kuuliza swali. Usiogope kuuliza swali. Uliza swali yoyote ambayo uko nayo. Uliza swali yoyote. Uliza Muislamu swali, uliza Mkristo swali, na itajibiwa. Walimu watajibu kupitia kwenye vitabu ambavyo vinaaminika na dini hizo mbili. Ndani ya Uislamu kuna hadithi za Mtume. Ndani ya Qur'ani kuna vitabu, ndani ya Uislamu kuna vitabu vingine vidogo vidogo. Bado hizo vitabu vitatumika. Hizo vitabu vitatumika kwa sababu vinakubalika katika dini ya Kiislamu, katika dini ya Kiislamu. Nao Waislamu, kama Waislamu muna kitabu chochote ambacho kinaaminika kwenye imani ya Wakristo, munaruhusiwa bado kujenga hoja zenu hapo ndani. Kwa hivyo Waislamu karibuni sana, Wakristo karibuni sana. Mjadala unaendelea na tutakuwa na mjadala kila siku masaa kama haya. Tutakuwa na mjadala, watu watauliza maswali mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Na sheria lazima ifuatwe, sheria lazima ifuate. Hata huko kwenye comment usije ukakurupuka maneno, ufuate utaratibu. Swali ndani ya mada, swali ndani ya mada, usitoke nje ya mada. Na swali ikiulizwa lazima itajibiwa. Karibuni sana.
Beat sensitivity pain. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo.
Karibuni sana, karibuni sana. Naendelea kuwakaribisha kwenye mkutano, kwenye studio, kwenye mjadala ambao unaendelea, mjadala ambao unahusiana ni Mungu yupi wa kweli, ni akina nani ambao wanaabudu Mungu mmoja wa kweli, Tauhidi. Biblia inafundishaje kuhusu Mungu? Qur'ani inafundishaje kuhusu Mungu? Ara anakaa wapi? Ara anakaa wapi? Jina lake nani? Mungu wa Qur'ani anaitwa nani?
Mungu wa Qur'ani ni mmoja ama ni wengi? Atajieleza ndani ya Qur'ani, hataelezewa na mtu yoyote ambaye ni mtu ambaye hajaandika Qur'ani wala hawakuwa pamoja na Allah. Allah atajieleza ndani ya Qur'ani. Wacha niweze kuwaonyesha vitabu ambavyo viko hapa ambavyo vitatumika. Hapa kuna kitabu kinaitwa Biblia Takatifu. Hii ni Biblia Takatifu na Qur'ani. Hizi vitabu ndizo zitakazotumika. Wewe ni Muislamu, maswali yako yote ambayo utaulizwa na Wakristo, tumia Qur'ani kujibu. Kama Qur'ani haina majibu, ambia Wakristo Qur'ani haina majibu, labda isaidiwe na Biblia. Wakristo wakiulizwa swali wajibu na Biblia, na kama Biblia haina jibu waseme Biblia haina jibu, waombe msaada kwa Qur'ani. Nafikiri itakuwa inaeleweka na itakuwa ni faida kwa wasikilizaji. Kwa hivyo wasikilizaji, bado mna nafasi ya kuuliza maswali. Nafasi ya kuuliza maswali ipo, na hakuna swali ambalo linakatazwa maadamu liko ndani ya mada. Kuanzia leo tutakuwa na kipindi hiki kila siku, kila siku masaa kama haya tutakuwa na kipindi cha mada na uliza ujibiwe. Watu wengi huwa na maswali kule kwenye mihadhara, lakini hawana muda wa kuuliza. Muda ni mchache kule kwenye mhadhara. Walimu wa Kiislamu wote tutawaalika humu, akina Shabani Muhoro tutawaalika humu ndani, akina Anwari tutawaalika huku ndani, akina Yusufu Ambogo. Natumai ya kwamba studio hii itawatoa kwenye shimo ambaye wako ndani. Watatoka tu, usiwe na wasiwasi na usione kama hawatakuja. Ukweli ni kwamba watakuja. Hii studio itawatoa kwa shimo. Tutakuwa na mada kama hii kila siku. Mada yoyote ambayo inahitajika kujadiliwa, maadamu ni kwa imani, itajadiliwa. Vile vile tutajadili kuhusu hali ya wafu. Wakristo pia tutajadiliana, Waislamu tutajadiliana, mambo yawekwe sawasawa. Vitabu viachewe nafasi yake viongee, Biblia iongee, Qur'ani iongee, na watu wataweza kufaidika, watu wataweza kusaidika. Unajua watu wamezoea tu kwenda kanisani tu, wanahubiriwa dakika 5, dakika 10, dakika 20, dakika 30, wanaenda nyumbani. Hawana muda wa kujieleza, hawana muda wa kuelezea hisia zao. Na wakati mwingine unapata kwenye makanisa pia kuna sheria zingine ngumu ngumu ya kwamba hauwezi ukakosoa hii kwa sababu imekubalika na kanisa. Lakini hapa hata kama ni kanisa gani inafanya makosa kinyume na Biblia, hapa kuna uhuru wa kuongea. Hakuna kanisa yoyote hapa itafunikwa. Pana, weka wazi kama ni kanisa gani ambayo ina makosa, inafanya kinyume na Biblia, hapa ndiyo sehemu ambayo tutaweka mambo sawa sawa. Uliza ujibiwe. Hata nafikiri studio hii tunahitaji tuipee jina lingine, sijui tutaipea jina gani, maana hapa kitaeleweka, hapa kitaeleweka. Mambo itawekwa hadharani, mambo itawekwa waziwazi. Na usiogope. Kama wewe ni Muislamu usiogope, wewe ni Mkristo usiogope. Tu wanadamu, tu wanadamu zote. Sisi ni madugu na madada kutokea kwenye Adamu. Kwa hivyo tunafundishana, hatugombani, hatupigani, hatutaweza kufanya kuwa maadui. Nafikiri ya kwamba studio hii itasababisha tuweze kupata marafiki wengi kutoka mbali, kutoka nchi ya Marekani, Waarabuni, katika nchi za Kongo, Burundi na kwingine kwingi ambao watu wanatusikiliza, maana mtandao unaenda mbali, na mtandao huu tunaweza tukautumia kuweza kupatanisha watu ambao hawajaweza kupatana kiimani. Na Wakristo vile vile tutaweza kufanya mijadala hapa hapa. Wakati mwingine tunafanya Wakristo kwa Wakristo, wakati mwingine hata Waislamu tunawaachia Waislamu kwa Waislamu. Maana kuna Waislamu wanasema Yesu alikufa, kuna wengine wanasema Yesu hakufa. Kabla hawa Waislamu hawajakuja, wacha nikuwekee Muislamu mmoja ambaye anasema ya kwamba Yesu alikufa, na anasema Muislamu ambaye hakubali Yesu alikufa huyo ni kafiri. Wacha nikuwekee Muislamu huyo hapa hapa kabla hatujaweza kuingia kwa studio na kwenye mjadala. Wacha nikuwekee Muislamu ambaye anasema ya kwamba Yesu alikufa. Yesu alikufa, na naamini ya kwamba Yesu alikufa. Wacha nikuwekee Muislamu huyo Tukiwa tunamngojea mwalimu wa Kiislamu, maana mwalimu wa Kiislamu tayari nimemtumia link, tumeongea na yeye tangu asubuhi na akawa ameomba mada hiyo mwenyewe tuweze kufanya mada hiyo, akasema ni saa 2, akaongeza saa 2:30. Sijui kama ni kipindi ama inakuwaje. Wacha tumgoje, tukiwa bado tunamngojea Mashaka wa Musa. Shaka wa Musa bado anasema pia yeye anaingia, kwa hivyo bado pia yeye tunamngojea, pia yeye tunamngojea. Amesema ya kwamba anatayarisha mlo kwanza, alafu baadaye ataweza kuingia ndani ya ukumbi, ataweza kuingia ndani ya studio. Kwa hivyo karibuni sana wasikilizaji, mahali popote mlipo, tunawakaribisha sana. Wacha tuweze kumsikiliza huyu Muislamu ambaye ni Muislamu ndio, ni Muislamu ndio, lakini yeye anaamini ya kwamba
Hakika Masihi Isa bin
Yesu alikufa.
sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema fala tamtarunna biha, basi msitie shaka katika maneno haya ambayo Mungu anayasema. Wattabiuni, nifuateni mimi Allah tabaraka wa taala. Hadha siratul mustaqim. Huyu Yesu Kristo kwa nyakati za mwisho hizi, katika kipindi cha akhiru zamani hiki, hadha siratul mustaqim, yeye ndiyo njia. Muislamu anafahamu kabisa kwamba shahada yake haikamiliki bila kumtaja Isa bin Maryam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika Sahih Bukhari hadithi ya 3435, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Sahih Bukhari 3435, man shahida, mwenye kushuhudia alla ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadur Rasulullah, na kwamba Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa anna Isa ibn Maryam, na ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Maryam Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu, na ni neno lake, wa ruhu minhu, na ni roho wa Mungu. Usipokiri hizi shahada tatu, wewe huwezi kuingia peponi. Na Mtume anasema min shahida, mwenye kushuhudia shahada zote complete zote tatu, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Lakini leo misikitini toka uzaliwe hujawahi kusikia hata hutuba inamjadili Isa bin Maryam. Mawaidha yote ya Kiislamu msikitini, mimi toka nimezaliwa sijawahi kusikia watu wanamjadili Isa bin Maryam. Nimeanza kumsikia mimi misikitini wanamjadili Isa bin Maryam wale akina Mazinge ambao walikuwa wanajadili kwa ajili ya kutafuta fitina baina ya Waislamu na Wakristo. Ndio aya zinamuhusu Isa bin Maryam zimekuwa zikitafutwa katika Qur'an. Sio ajenda kabisa ya Muislamu kumzungumza Isa bin Maryam. Ajenda ya Muislamu ni shahada mbili tu, Allah na Nabii Muhammad. Wakati Sahih Bukhari Mtume anakuelekeza shahada ziko tatu, lakini leo tumeamua kutembea na shahada ya pili mbili, hatutaki kutembea na shahada zote tatu. Tunamkosea Allah tabaraka wa taala, tunayakanusha maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kutofahamu nyakati. Allah ameapia wala asri, na hapa kwa zama, hatujui hata ni nyakati gani ambazo tunaishi kwa hivi sasa duniani. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema katika surati Al-Imran aya 55 kwamba wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, mimi nitawafanya wale watakao kufuata wewe Isa bin Maryam fawqa alladhina kafaru, watakuwa juu ya wale wanaokupinga wewe Isa bin Maryam. Leo Wakristo wako juu ya Waislamu kwa sababu wanamfuata Isa bin Maryam, na kwa nyakati hizi Waislamu tutakiwa tu tunamfuata Isa bin Maryam, hatuwezi kuwa juu. Qur'ani inasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, msiregee msihuzunike, antumul a'launa, nyinyi ndio mko juu.
Ulimwengu mzima duniani Waislamu ndio watu ambao tunaonekana madhambi makubwa yote duniani tunafanya sisi. Mtu akiuawa ni Muislamu, bomu likilipuka ni Muislamu, gaidi ni Muislamu. Kwa sababu gani? Tumeishia shahada mbili, tumeiruka shahada ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu alisema wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, Mwenyezi Mungu atawafanya wale wenye kufuata wewe Nabii Isa alayhi salatu wassalam fawqa alladhina kafaru, watakuwa juu ya wale wenye kukupinga wewe, kwa kuwa yeye ndiyo alamatu saa al-kubra, yeye ndiyo ilmu lisa. Isa bin Maryam ndiyo ilmu lisa, ndiyo nyakati hizi. Yoyote mwenye kukiri na kumfuata na kumweka katika maisha yake Isa bin Maryam kama anavyomweka Nabii Muhammad katika maisha yake, atakuwa juu ya wale wanaompinga Isa bin Maryam. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hii shahada hii kutokea katika Qur'ani, ambapo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani Surati Nisa aya ya 100, Surati Nisa aya ya 171. Mwenyezi Mungu anasema Surati Nisa aya 171, Allah tabaraka wa taala anasema innamal masihu Isa ibn Maryam, hakika Masihi Isa ibn Maryam, kwa Kiswahili Yesu au kwa Kibiblia, na kwa hakika Yesu Kristo mwana wa Maryam Rasulullah, ni mwanadamu huyu ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mtumwa wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu, ni neno lake Mwenyezi Mungu, alkaha ila Maryam, aliloliweka ndani ya tumbo la Bikira Mariamu, wa ruhu minhu, na ni roho wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini Waislamu hatumzungumze Isa ibn Maryam? Kwa nini hatujui thamani ya Isa ibn Maryam kwa nyakati hizi tunazoishi? Tunategemea nani atakaye kukomboa na mtihani ya maisha uliokuwa nayo, dhiki ulizokuwa nazo, uadui tuliokuwa nao, udhalili tuliokuwa nao Waislamu leo duniani? Kwa nini tunamkwepa Isa?
Mwalimu Shaka, karibu sana kwenye studio, na sijui imekuwaje hapa. Aha, nimeona uko ndani ya studio.
Safi.
Karibu sana mwalimu.
Asante, nashukuru, nashukuru.
Asante, nashukuru samahani
Samahani kuja kuchelewa.
Asante sana.
kuja kuchelewa.
Tunakukaribisha sana ndani ya studio. Nafikiri ya kwamba kama itawezekana tukue na kipindi kama hichi kila siku
Naam.
Naam.
na tuweke sheria maalum ambayo itaweza kufuatwa, na kwa sababu tunatafuta haki na tunatafuta ukweli, hatushindani.
Tayeb.
Waislamu wakiingia ndani ya studio wanasimamisha mada kulingana na kile wanachokiamini, sio kurukaruka huku sijui kwa magazeti sijui kwa vitu gani, yaani nakaa kana kwamba ni ushindani. Nafikiri tufanye debate ambaye ni ya kiusomi, debate ambaye ni ya watu ambao wanataka kuleta watu kwa Mungu. Kwa mfano, Waislamu wanaamini Qur'ani, hawaamini Biblia. Waislamu ambao tumejadili nao kwa muda wanasimama hadharani wanasema Biblia sio kitabu cha Mungu. Na vile vile
Naam, nafikiri simu zako zilikuwa zinaita.
Jeff Masawe,
Mtumishi vipi?
salama sana.
Habari ya Nakuru?
Nakuru tuko wazima, tuko ndani ya studio. Nilikuwa nakutafuta, pengine unaweza kuingia kwa studio tuweze kusema mambo mawili. Kwa hivyo ninaongea na wewe tukiwa ndani ya studio. Kwa hivyo naweza kutuma link kama utaweza kuingia, sawa.
Mko kwa mpaka sasa hivi mnaendelea na mahubiri?
Tuko ndani ya studio tunaendelea na mahubiri bado.
Mada nini?
Mada ni tauhidi, Mungu mmoja wa kweli ni yupi?
Okay.
Naweza kutuma linki hapo kwa inbox yako alafu unaweza kuingia.
Tuko na Mwalimu Shaka wa Musa na kuna Muislamu ambaye tunamgojea anaitwa Shabani. Baadaye tutawapea watu nafasi waulize maswali, kila mtu aulize swali lake, Mkristo aulize swali, Waislamu waulize swali, alafu walimu watakuwa na muda wa kuwajibu.
Sawa.
Haya. Unasikia mwalimu wangu?
Naam.
Naam.
Nafikiri tunaweza kutumia studio hii kuwasaidia watu wengi sana ambao wamepotezwa na walimu wa Kiislamu na wengine wakapotezwa na watu ambao wanadai ni walimu lakini wanatafuta ushindani. Kwa mfano, kuna neno ambao limekoroga watu sana kwa akili na limesababisha watu wengi sana kupotea bila kujua, kama neno sinagogi.
Mhm.
Neno sinagogi, Waislamu wametafuta maana yake ndani ya maelezo ya Biblia, lakini kwenye Qur'ani hawajawahi kutoa maana yenyewe ndani ya Qur'ani, kwenye kitabu ambacho wanakiamini. Kwa hivyo mwenye atakuja ni Muislamu ajaribu kujenga hoja zake kwenye Qur'ani na kama Qur'ani haijitosheleshi, hapo ndipo anaweza sema ya kwamba naomba niweze kuingilia Biblia, yaani kuwe ni jambo ambalo liko na faida. Sijui unaonaje mwalimu wangu?
Ni kweli masuala hayo yapo wazi.
Ni kweli masuala hayo yako wazi.
Muislamu mwongozo wake ni Qur'an,
Uislamu mwongozo wake ni Qur'an,
mwongozo wa pili ni Sunna, yani kile alichokifanya Muhammad ama alichokiruhusu Muhammad ama alichokisema Muhammad.
mwongozo wa pili ni Sunna, yani kile alichokifanya Muhammad ama alichokiruhusu Muhammad ama alichokisema Muhammad,
Kwa hiyo utaratibu mzima wa maisha yake.
kwa hiyo utaratibu mzima wa maisha yake.
Lakini pia ukiangalia masuala ya Uislamu, sijui kwa nini kuna echo kidogo mwalimu,
Lakini pia ukiangalia masuala ya Uislamu, sijui kwa nini kuna eko kidogo mwalimu,
Kuna eko hapa?
labda ungeangalia kama umefungulia pengine kama YouTube umeifungulia ama Facebook, ngoja.
labda ungeangalia kama umefungulia pengine kama YouTube umeifungulia
Ehe, safi, nafikiri sasa iko sawa. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia katika utaratibu huo utapata kwamba vyanzo vya sheria ya Muislamu ni Qur'an na Sunna au hadithi, vile vile kuna kias na ijma. Masuala haya manne ndio ambayo yanajenga msingi mzima wa Uislamu. Wao kukimbilia kwenye Biblia ni kosa kubwa, kwa sababu Qur'ani inasema ikiwa ninyi hamjui waulize wasomao kitabu kabla yenu, sio mwende kusoma vitabu vyao. In fact, wakati Muhammad alipata taarifa kwamba maswahaba zake walikuwa wanaisoma Taurati, alikasirika mno, kwa mujibu wa hadithi ambazo ziko safi kabisa, alikasirika. Hii inatuonyesha wazi kwamba Taurati wakati wa Muhammad ilikuwepo, na ndio maana akawahi kukasirika aliposikia baadhi ya maswahaba zake wanaisoma Biblia. Hoja kubwa ambayo tunastahili tuizungumzie ni tauhidi. Sasa sijui kaka Shabani ambaye aliomba nafasi hii amepotelea wapi? Labda tungempata Shabani mwenyewe ili alete hoja zake katika masuala zima ya tauhidi. Kwanza atueleze tauhidi maana yake nini, kwa sababu neno tauhidi ndani ya Qur'ani nzima halipo. Mwalimu umepotea.
Mwalimu umepotea.
Ni vitu ambavyo
Naam, karibu.
Naam, karibu.
wanasema na mdomo lakini hawana ushahidi. Sasa hivi tangu asubuhi Shabani tumeongea na yeye vizuri kwa taratibu, na tukaja na yeye tukaongea tufanye saa 2, tukasema, akasema saa 2:30. Sasa naona nampigia amekuwa offline.
Anaitwa Shabani nani?
Anaitwa Shabani nani?
Anaitwa Shabani Shufaro.
Baadhi ya Waislamu ni waoga sana.
Lugha sana.
Kwa hiyo inakuwa kwamba
Kwa hiyo
Tumeongea
wanasema tu, lakini ukimpa ile nafasi
inakuwa kwamba wanasema tu, lakini ukimpa ile nafasi
basi anakuwa ni mwenye kupotea.
basi anakuwa ni mwenye kupotea.
kwa sababu tumeongea na yeye kwa muda mrefu na akawa tulikuwa tujadili kifo cha Yesu, lakini akasema hapana, wacha tujadili tauhidi.
Mhm.
Nikamwambia hakuna shida, wacha tujadili tauhidi, lakini sio lazima akue, wala sio lazima Muislamu akue. Ni vizuri sisi tunasimamisha
Naam, ni kweli.
Naam, ni kweli.
mada, tunapea watu nafasi ya kuuliza maswali, Maana kuna watu wako na maswali, wengine ni Waislamu ambao hawajaweza kuwa kwenye mijadala na wana maswali ambayo wanahitajika kutuuliza. Kwa hivyo tunaweza fundisha mada na tuachie watu nafasi waulize maswali.
Kabisa mwalimu.
Kabisa mwalimu.
Kwa hivyo ninaweza
Kwa hiyo tuendelee na mada ya tauhidi
Kwa hiyo tuendelee na mada ya tauhidi
au tupige mada nyingine?
au tupige mada nyingine?
Mimi nipo tayari kwa chochote kile ambacho
Mimi niko tayari
maana hii ndiyo mada ambayo Muislamu alikuwa ameomba
utanielekeza. Naam.
Naam.
na hajaweza kuingia, na tunaweza kuifundisha baadaye akasema ya kwamba hapana, nilishikwa na dharura fulani, naomba tuifanye. Kwa hivyo tunaweza wachana na hayo kwanza hii, alafu tumngojee yeye kama pengine atakuja, tutaendelea nayo.
Tayeb.
Lakini kama uko na somo lingine unaweza kulitoa mwalimu, unaweza kulitoa somo alafu tuachie watu nafasi kuuliza maswali.
Asante.
Asante.
Karibu.
Mojawapo ya hoja za Waislamu haswa ulipozungumzia sinagogi ni madai kwamba Bwana Yesu alikuwa ni Muislamu.
Mojawapo ya
Waislamu wanadai kwamba neno Uislamu maana yake ni amani au unyenyekevu. Kwa hiyo ukichukua maandiko mfano Mathayo sura ya 11, tuangalie, je, kweli Bwana Yesu alikuwa Muislamu? Au je, manabii wa zamani walikuwa ni Waislamu? Je, Uislamu ulikuwepo duniani kabla ya Muhammad mwaka wa 610 alipodai utume? Kabla ya hapo, je, Waislamu walikuwepo au Waislamu hawakuwepo? Hilo ndo swala la kwanza ambalo ningependa tuliweze kuliangalia. Na Waislamu wanasema Uislamu maana yake ni unyenyekevu. Kwa hiyo kila aliyekuwa mnyenyekevu basi huyo ni Muislamu wa moyo. Mwalimu, kama una Biblia, hebu tukasome kitabu cha Mathayo sura ya 11 aya ya 28 na 29.
na 9.
Mathayo 11:28 na 29.
Naam.
Naam.
Inasema maneno yafuatayo. Niko na Biblia hapa, nitaisoma kama vile ambavyo imeandikwa kwenye Mathayo
Ubarikiwe.
Barikiwe.
11:28 29.
Naam.
Naam.
Inasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Maneno haya Bwana Yesu anayasema kwamba njoni kwangu ninyi yote wenye kulemewa na kuteseka na kusumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Maneno haya
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo andiko hili ndo andiko kuu ambalo Waislamu wanalijengea msingi kudai kwamba Bwana Yesu alikuwa ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo alikuwa ni Muislamu wa moyo kweli kweli, na sio hata zaidi ya kwamba alikuwa ni mnyenyekevu wa moyo, vile vile Yesu alikuwa na utaratibu wa kuingia sehemu fulani. Tunasoma katika Luka sura ya 4 aya 16. Luka sura ya 4 aya 16.
Luka sura ya 4 aya 16.
Luka 4 mstari wa 16.
Naam.
Naam.
Inasema namna hii. Naomba nifike pale nisome kama vile imeandikwa.
Ubarikiwe.
Barikiwe.
Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
Naam.
Naam.
akasimama ili asome.
Kwa hiyo andiko hili Waislamu wanalitumia, wanasema kwamba Bwana Yesu siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi.
Kwa hiyo andiko
Desturi maana yake ni mazoea, utaratibu wa kawaida yake, alikuwa akiingia katika sinagogi. Sasa wanakwenda katika maelezo ya maneno magumu kwenye Biblia, yanasema tafsiri ya Kiswahili ya Union Version, neno sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Ina maana kwamba ukielekea Kisumu ukapata msikiti, ule msikiti ni wa Wajaluo, lakini wanaoingia ndani ni Waislamu. Ukienda Nyeri ukipata msikiti, wanaoingia mle ndani ni Wakikuyu, lakini wale dini yao ni Uislamu. Kwa hiyo anakwambia Yesu kwa kuwa naye amekwenda Uyahudi, akaingia katika sinagogi la Wayahudi, maana yake kwamba wanaingia mle ndani ni Waislamu. Lakini je, ni kweli kwamba sinagogi ni msikiti? Na je, ni kweli kwamba Uislamu maana yake ni unyenyekevu? Kwa hiyo kila aliye mnyenyekevu ni Muislamu? Ama neno Uislamu maana yake ni unyenyekevu? La. Ukisoma, naomba kama unao tafsiri ya Sheikh Farsi hapo, mwalimu, kama unao tafsiri ya Sheikh Farsi hapo, ni kuonyeshe jambo fulani
Ni kuonyesha jambo fulani
Niko nayo hapa.
tunapoanza kuongea. Twende katika sura ya 23
tunapoanza kuongea. Twende katika sura ya 23
Niko nayo hapa.
aya ya kwanza na pili.
aya ya kwanza na pili,
Sura ya 23 aya ya kwanza na ya pili.
sura 3 aya ya kwanza na ya pili.
3.
Naam, 23
Na 23,
Qur'ani 23.
ndiyo
ndiyo
Qur'ani 23. 23 aya ngapi?
aya ya kwanza na ya pili kabisa, wa mwanzo kabisa wa sura.
aya ya kwanza na ya pili. Wa mwanzo kabisa wa sura.
23 mstari wake ni wa kwanza, inasema hakika wamefuzu Waislamu ambao katika sala zao huwa ni wanyenyekevu.
Angalia andiko linasema hakika wamefuzu Waislamu ambao katika sala zao huwa wanyenyekevu.
Angalia andiko linasema hakika wamefuzu Waislamu ambao sala zao huwa wanyenyekevu.
Aya hii haina maana kwamba wamefuzu Waislamu ambao katika sala zao huwa Waislamu.
Aya hii haina maana kwamba wamefuzu Waislamu ambao katika sala zao huwa Waislamu, la.
La. Kwa hiyo sio kila neno unapoliona mnyenyekevu ukadhania kwamba maana yake ni Uislamu.
Kwa hiyo sio kila neno unapoliona mnyenyekevu ukadhania kwamba maana yake ni Uislamu, la.
La. Neno Uislamu
Neno Uislamu
linakuja kwa mantiki hii ambayo kama kweli wengine walivyosema amani, salama chini ya sheria ya Allah.
linakuja kwa mantiki ambayo kama sema amani, salama chini ya Allah, lakini amani yenyewe inapatikana unaposarenda.
Lakini amani yenyewe inapatikana aje? Unaposarenda chini ya Allah, kwamba hapo ndipo sasa unakuwa wewe ni slave, unakuwa wewe ni mtumwa wa Allah. Ni kana kwamba katika tendo la vita inapofika mahali ambapo jeshi limelemewa fulani au wewe umelemewa katika vita ukasarenda, basi hapo unafanya hilo jambo ambalo linaitwa Islam, yani umesilimu amri, umesilimu amri, ndio maana yake inavyokuja pale. Lakini si kwamba kila unapoliona neno hili Islam basi linakuja na maana kwamba sijui ni amani au Uislamu kama tunavyojua Uislamu. Lakini licha ya hapo tunagundua kwamba hata neno sinagogi lenyewe, neno sinagogi ni neno ambalo linasimamia jumba ambalo katika dini ya Kiyahudi ni kama madrasa vile asili yake, kwa sababu Wayahudi walikuwa na jengo maalum la ibada ambalo Mungu aliagiza lijengwe, nayo ni hekalu. Hekalu ya tangia wakati wa Suleimani. Kisha hekalu hii ikabomolewa wakati wa Nebukadneza, wana wa Israeli walipopelekwa uhamishoni. Ni katika kipindi kile cha miaka 70 ya uhamishoni ndipo, kwa sababu hawakuwa wanaweza kufanya ibada kule Yerusalemu katika hekalu, ndipo sasa walipoanza kukusanyika katika makundi wakiwafundisha watoto wao sheria ya Mungu. Sasa tangia kipindi hicho maeneo yale waliokuwa wakikusanyika kwa ajili ya kukumbushana Taurati yakaitwa sinagogi, yani sinagogi. Ndicho asili ya sinagogi kule Babeli au Babylon. Waliporejea Israeli au Uyahudi, basi pakawa kuna maeneo mengi yamejengwa ambayo yalikuwa na jumba hizi za sinagogi. Na sinagogi ni tofauti sana na msikiti. Mfano, ndani ya sinagogi kuna viti, ndani ya gogi kuna viti. Ndio maana ukisoma Yakobo anasema hajapo mtu tajiri mnamketisha katika viti vyenu vya mbele kwenye masinagogi. Kwa hiyo kwenye masinagogi kuna viti, msikitini hamna viti. Tunapatana. Lakini msikiti asili yake ni wapi? Kwa sababu msikiti hata kabla ujengwe, Muhammad na wafuasi wake walikuwa wakifanya ibada katika mazizi ya mbuzi. Msikiti asili yake unakuja kujengwa kwanza kabisa kule Madina, Quba. Ni tofauti sana na sinagogi ambayo yamekuwepo maelfu kabla ya Uislamu kuwepo duniani. Na mwalimu, mtu akisema kwamba Uislamu ulikuwepo tutamshangaa, kwa sababu mfano tu tusome kwenye Qur'ani sura ya 2 aya ya 106, utanisomea na ufafanuzi wa aya hiyo pia. Upo mwalimu?
Korani ngapi?
Bakara aya ya 106.
Bakara aya ya 106.
206. Wakafuata yale waliofuata mashetani,
Hapana, unasoma
Hapana, unasoma
wakadai kuwa walikuwa katika ufalme.
104, unasoma 106.
106.
Nahitaji 106, sio 104.
Nahitaji 106, 104.
Oh, 106 eh?
Naam.
Naam.
Aya yoyote tunayoifuta au kuisahauliza,
Ndio.
Ndio.
tunaleta iliyo bora kuliko hiyo au iliyo mfano wake. Hujui kwamba Mwenyezi
Mwalimu, hapa
Mwalimu, hapa
Mungu anao uweza juu ya kila kitu?
hili hapa ni fundisho linaitwa nasikh wa mansukh,
hili hapa ni fundisho linaitwa nasikh wa mansukh,
kwamba Allah anasema aya yeyote ama andiko lolote ambalo tunalifuta
kwamba Allah anasema aya yeyote ama andiko lolote ambalo tunalifuta
tunaleta jingine lililo bora zaidi au lililo mfano wake.
tunaleta jingine lililo bora zaidi au lililo mfano wake,
Yaani Qur'ani ambayo tunaifuta tunaleta Qur'ani nyingine ambayo ni bora zaidi ya hiyo Qur'ani, au tunaleta Qur'ani nyingine ambayo inafanana na ile Qur'ani ambayo tuliifuta.
yaani Qur'ani ambayo tuna
Sasa akili iko wapi? Umefuta andiko kisha unaleta andiko lingine ambalo ni sawasawa na lile ulilofuta. Hapa Muhammad alikuwa anajitetea kwa sababu wakati mwingine alikuwa anasema hili, kesho anasahau, analeta nyingine bora. Kwa hiyo sasa anasema hapa sio mimi, ni Mungu. Mungu ameleta nyingine iliyo bora. Sasa je, Qur'ani inaweza kawa bora kuliko Qur'ani? Yaani Qur'ani moja ikawa bora kuliko Qur'ani ya pili. Wakati unatuambia hii Qur'ani imekuwepo katika ulimwengu wa saba, katika mbingu ya saba, katika ubao uliohifadhiwa. Sasa kule inapofutwa duniani, je, na kule peponi inafutwa? Sio mada. Kwa nini nimetoa andiko hili? Ufafanuzi wake hapa kuna kitu ambacho Sheikh Farsi anatuwekea wazi.
Sheikh Farsi anatuwekea wazi.
Hebu tusomee baba.
Hebu tusomee baba.
Baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihiwa zilifutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi. Ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu, kisha ukaharamishwa nyakati za Sara,
Naam.
Naam.
kisha ukaharamishwa kabisa.
Tulia.
Tulia.
Sasa hapa anasema katika kuelezea aya hii anasema miongoni mwa mfano wa nasikh wa mansukh ni aya ya ulevi, au ni swala la ulevi, swala la pombe.
Sasa hapa anasema
Anasema ulevi ulikuwa ni halali kabisa kabla ya Uislamu, min kablika Islam. Swali linakuja, ikiwa Uislamu umekuwepo duniani tangia Nabii Adam, mtu wa kwanza, Unaposema min kablika Islam ama unaposema wakatul jailia, unamaanisha nini wakati Uislamu umekuwepo duniani? Unaposema pre-Islamic, in the days of pre-Islamic era, una maana gani wakati Uislamu umekuwepo duniani tangia wakati wa Adamu? Na ndio maana utaona kwa Qur'ani mara nyingi huwa inajichanganya sana. Nitakupa mfano mwalimu. Suratul Yasin. Tusomee Suratul Yasin, sura ya 36 aya ya 5 na 6. Yasin 36. Qur'ani sura 36 aya ya 5 na 6 pale. Rudisha sauti yako, ulikuwa umemute.
Na hii Qur'ani ni uteremsho wa mwenye nguvu na mwingi wa rehema, ili waonye watu ambao hawakuonywa baba zao wazee wao, basi wao wamekuwa wenye kughafilika.
Tulia. Yaani hii Qur'ani Muhammad anaambiwa ni kionyo, amekuja kuwaonya watu ambao babu zao au baba zao hawakuonywa, na kwa sababu baba zao hawakuonywa, hao watu yani Waarabu wamegafilika.
Tulia. Yaani huu Qur'an
Sasa kama Waarabu hawakuwa baba zao wameonywa, vipi ukadai kwamba Ibrahim na Ishmaeli walikuwa ni waonyaji na walikuwa wanaishi Maka na wakawahi kujenga Alkaba? Kwani walikaa hapa Alkaba na wasilinganie watu wa Alkaba wala Waarabu? Vipi Allah anasema hapa kwamba hakutuma mwonyaji kwa Waarabu, Muhammad ndiye ameletwa sasa? Kwa nini mwalimu? Ukisoma 34, nenda 34:24. Hivi vitu lazima tufungulie watu waangalie.
hivi vitu lazima tufungulie watu waangalie.
34:24.
34:24.
34:24 inasema hivi: sema, ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini? Waambie Mwenyezi Mungu,
Ndio
na waambie bila shaka sisi au nyinyi tuko juu ya uongofu au
Ndio
mwalimu,
katika upotofu ulio dhahiri.
mwalimu,
nadhani hilo ni andiko ambalo nalihitaji liko katika sura ya 24.
nadhani hilo ni andiko ambalo nalihitaji katika sura ya 24.
Hebu isome kidogo, kompyuta inasema hapo sio hilo ambalo nisoma.
Hebu kidogo inasema hapo kusoma.
24 ngapi?
Ngoja
Ngoja
Alafu wasikilize.
niangalie hapa.
niangalie hapo.
Kuna andiko ambalo linasema, mwalimu, naweza ukanisaidia.
Kuna andiko ambalo linasema, mwalimu naweza ukanisaidia.
Tafuta tafuta alafu
Nasema kila umma.
Nasema kila umma.
nitangazie. Tafuta alafu nitangazie watu ya kwamba waulize maswali. Wewe tafuta tafuta tu hapo alafu
Haya.
Haya.
nitausoma baadaye. Wale ambao mnafuatilia kwenye studio ya Biblia Nuru ya Dunia, kwanza nataka niweze kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao hawajaweza kupata rehema na neema hiyo ya kuitwa Wakristo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tuko na mada ambayo inazungumzia kuhusu Uislamu ni dini ambaye haikuwepo kabla ya Muhammad kuzaliwa. Lakini kwa mujibu wa wahubiri wa Kiislamu, wanahubiri ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Sasa kuna hoja ambazo wanatumia, kwa mfano wametumia unyenyekevu, unyenyekevu ni Uislamu. Kwa hivyo Yesu alikuwa mpole na mnyenyekevu ni Muislamu. Wametumia sinagogi ni msikiti, Yesu aliingia sinagogi ni Muislamu. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo Waislamu wanayatumia yenye haimake sense. Kwa hivyo kama wewe umewahi patana na changamoto kama hiyo, unaweza ukauliza, utuambie changamoto ambayo uliyopatana nayo wakati ulipopatana na Muislamu. Muislamu alikuuliza swali gani? Alitumia hoja zipi? Alafu tutaweza kuijadili hapa na Mwalimu Shaka, maana Mwalimu Shaka ako ndani ya studio na tutaweza kujibu maswali ambayo unauliza. Haya, karibu sana mwalimu. Nafikiri andiko umelipata sasa.
Naam, nimelipata ni katika sura ya 35 aya ya 24.
Naam, nimelipata katika sura 35 aya ya 24.
Dabi,
Anasema, bila shaka sisi tumekutuma, tumekuleta kwa haki ili ubashiri na uonye, na hakuna taifa lolote ila alipita humo mwonyaji mtume kuwaonya.
Anasema bila shaka sisi tumekutuma, tumekuleta kwa haki ili na uonye.
Hakuna taifa lolote ila alipita humo mtume kuwaonya. Sasa mwalimu, ukizingatia maneno hayo na ukazingatia yale tuliyosoma Suratu Yasin, tumekuleta wewe Muhammad kwa watu ambao babu zao baba zao hawakufanyeje? Hawakuonywa. Sasa watu gani hawa hawakuonywa wakati Allah huko alishatuambia hakuna taifa, hakuna umma isipokuwa mwonyaji aliyopita?
Tuambia hakuna taifa, hakuna umma isipokuwa mwenyewe aliyopita.
Mimi sijui kama unanielewa mwalimu.
Mimi sijui kama unanielewa Mungu.
nakuelewa sana, nakuelewa sana.
Sura 36, msikilizaji, mfuatiliaji Muislamu,
Sura 36, msikilizaji, mfuatiliaji Muislamu.
Suratul Yasin tunaambiwa kwamba Muhammad ameletwa kuwaonya watu ambao hawakuonywa baba zao, yani babu zao.
Suratul Yasin tunaambiwa kwamba Muhammad ameletwa kuwaonya watu ambao hawakuonya baba zao, yani babu zao.
Lakini katika sura 35 aya ya 24 tunagundua kwamba kila umma, kila taifa, kila nation walipata muonyaji. Ina maana Waarabu walipata muonyaji, Waafrika walipata muonyaji, Wazungu walipata muonyaji, Wachina walipata muonyaji, na hakuna taifa ambalo liliangamizwa ila lilipata muonyaji pia. Qur'ani inazidi kufundisha hilo. Swali linakuja, kama ni kweli sasa wale watu ambao Muhammad amepelekwa kwa hao ambao hawakuonywa baba zao ni kina nani? Vipi babu zao hawakuonywa wakati Allah anasema kila umma ulikuwa na mwonyaji? Na kama Waarabu hawakuwa wameonywa, je, utavipi utaamini kwamba Ibrahimu na Ishmaeli walifika kwa Waarabu na wakawaonya na kwamba Ishmaeli ndiye baba ya Waarabu? Vitu vingine haviingia akilini, mwalimu wangu. Kwa hiyo
Yaani mwalimu wangu hapo mimi nimeshakamata hoja kubwa sana. Nafikiri ningeizungumzia bado pia nione kama naweza kuiongeza nguvu, maana ni hoja yenye nguvu sana hiyo, ya kwamba Waislamu wanadai ya kwamba Adamu na manabii wengine ambao walikuwa nyuma ya Muhammad walikuwa Waislamu.
naam.
Tena wanadai ya kwamba Ibrahimu na Ishmaeli ni Waarabu, lakini Muhammad ametumwa kwa Waarabu ambao walikuwa hawajaonywa. Lakini kwa mujibu wa Uislamu ya kwamba Ibrahimu alikuwa Muislamu na alikuwa muonyaji, Ishmaeli alikuwa Muislamu na alikuwa muonyaji. Sasa alikuwa ameonya Waarabu wagani ambao Muhammad anasema ametumwa kwao walikuwa hawajaonywa? Tena kuna andiko linasema ya kwamba walikuwa hawana imani wala hawana kitabu. Kwa hivyo kumbe walikuwa hawana imani wala hawana kitabu, na huku Waislamu wanadai ya kwamba Ibrahimu ni Mwarabu, Ishmaeli ni Mwarabu. Kwa hivyo Uislamu wakati mwingine kwa kweli tunapoangalia hoja zenye straight forward bila kuenda chochoro chochoro, Uislamu hauwezi ukawa na hoja ya msingi. Naomba nisome swali fulani ambayo imeulizwa hapa, tuende tukijaribu. Anasema ya kwamba anaitwa Roy Samuel. Roy Samuel. Badhiramoyo anasema hao ni waongo sana, na ni kweli ni waongo. Lakini Roy Samuel anauliza nyota na mwezi ina kazi gani msikitini?
Ni swali zuri, lakini mwalimu,
Ni swali zuri, lakini mwalimu,
hilo swali kabla niweze kulielekea, kuna jambo leo nitafungua mtu masikio, labda macho, labda ataangalia na ataona. Sura ya 53 ndani ya Qur'ani inaitwa Suratul Najm, yaani sura ya nyota. Inayofuatilia ni Suratul Qamar, yaani sura ya mwezi. Kwa nini vimefuatiliana pamoja pamoja hivyo? Hii sura ya 53 imebeba nini ndani yake?
Nitakuuliza, lakini kabla niende kwenye hilo swali, kuna jambo fulani tulikuwa tunalizungumzia hapa kwamba je, Uislamu huu waliokuwa wametangulia walikuwa ni Waislamu? Mwalimu, nina kitabu hapa Ar-Rahiq Al-Maktum. Na nina Qur'ani hapa sura ya 85. Qur'ani Suratul Buruj. Sasa nitaanza kusoma Qur'ani alafu nikuje kusoma maelezo ndani ya hichi kitabu ni kuonyeshe jambo fulani hapa. Tunazungumzia je, waliokuwa kabla ya Muhammad walikuwa ni Waislamu? Mfano, tunasoma katika sura ya 85 kuanzia aya ya kwanza inasema, na hapa kwa mbingu zenye buruji, yani nyota, na kwa siku iliyoahidiwa kuwa itafika, nayo ni siku ya Kiyama, na mwenye kushuhudia na kishuhudiwacho kuwa wameangamizwa watu waliowaadhibu Waislamu katika maandaki. Nataka uzingatie hilo neno, Waislamu katika maandaki. Tutauliza Waislamu hawa waliadhibiwa ni kina nani katika maandaki wapi? Yenye moto wenye kuni nyingi, walipokuwa wamekaa hapo waliangamizwa makafiri hao pale wakati walipokuwa wanatazama yale waliyoyafanyia, na hawajaona baya lolote, kwani Waislamu ila kumwamini Mwenyezi Mungu mwenye kushinda na mwenye kusifiwa. Unasikia? Kisha sasa maelezo ya aya hii, Sheikh Farsi anaelezea anasema nini, kisha nitakuja katika kitabu cha Rahiq Al-Maktum. Inasema hivi aya ya 4, maelezo ya aya ya 4. Wakati Wayahudi wa Najran walipoingia katika umasia, yani Ukristo, kabla ya kuja Uislamu na kabla ya umasia kuharibiwa, alipata habari mfalme wao Dhurnawas akaja Najran na jeshi kubwa, akawalazimisha watu wa Najran warudi katika Uyahudi, nao wasikubali. Dunuwas akachimba indaki kubwa, akatia kuni, akawasha moto, akawa umshika mmoja mmoja katika wale wa Masia, yani wale wa Kristo wa Masia wa Najran, tupa katika andaki lile, na yeye na watu wake wamekaa pembezoni mwa handaki wanajifajiji. Unasikia kisa hichi? Sasa ngoja nije kwenye hiki kitabu. Ar-Rahiq Al-Maktum anaelezea aya ya Qur'ani ilisema Allah atawaadhibu watu ambao waliwaua au waliwaghadhibu Waislamu. Imetumia neno Waislamu, lakini je, ni Waislamu hawa? Sikiliza kitabu kinasema nini. Ar-Rahiq Al-Maktum ukurasa wa 50, nitasoma paragrafu ya mwisho pale. Anasema dini ya Kiyahudi iliingia Yemen kupitia kwa Taban Asad bin Karb. Huyu alifika Yathrib, yani Madina, akiwa mpiganaji, akachukua wataalamu wawili wa Kiyahudi kutoka katika ukoo wa Kureidha, akaenda nao mpaka Yemen. Uyahudi ukaanza kupanuka na kuenea huko, na alipotawala mtoto wake Yusuf Dunuwash aliwavamia Wakristo wa Najran. Najran ni kule kwa kina Osama bin Laden, yani Yemen. Aliwavamia Wakristo wa Najran na kuwataka wafuate Uyahudi. Walipokataa, aliwachimbia maandaki na akawachoma moto. Hakubagua kati ya mwanamume na mwanamke, wala watoto wadogo na vikongwe. Inasemekana kuwa idadi ya waliouawa ni kati ya Wakristo 20,000 na 40,000. Tukio hili lilitokea mnamo mwezi wa Oktoba mwaka wa 523 na Quran imeelezea sehemu ya kisa hiki katika Suratul Buruj. Nataka sasa uzingatie. Suratul Buruj imewaita wale watu Waislamu. Kumbe siri kitabu kinatuambia wale watu walikuwa ni Wakristo. Kumbe kawaida Qur'ani ina taratibu ya kuwaita Wakristo na Wayahudi watu wa kitabu kuwaita Waislamu, lakini ukweli ni kwamba walikuwa ni Wakristo. Kwa hiyo sio kila ukiliona neno Waislamu limetumika kwa maana ya watu wanaofuata nguzo tano na kuswali na kushahadia. Kumbe maanake wale watu walikuwa wanyenyekevu, lakini unyenyekevu wao dini yao ilikuwa gani? Wakristo, watu wa njia, wa Masihi. Huo ndio ukweli. Lakini Qur'an ukisoma Suratul Buruj imewaita nini? Waislamu. Lakini kumbe siri tunaambiwa katika kitabu cha Rahiq al-Maktum kwamba hao watu takriban 20,000 au 40,000 wameuawa wakiwa Wakristo, tena wakakataa kuuza dini yao. Mfalme Dunawasha anawapiga, anawachoma, anawapiga kwenye maandaki, anawachoma moto, lakini wakafia imani yao. Mwaka gani? Mwaka wa 523. Muhammad amezaliwa mwaka wa 570. Ina maana ni takriban miaka 50 kabla Muhammad kuzaliwa, Waarabu ni Wakristo. Sasa atakwambiaje mtu kwamba bana Uislamu ulikuwepo, Uislamu ulikuwa umeenea? La, sio, atakuwa na kudanganya. Ushahidi wa mwisho kisha nije kwako mwalimu. Tunaambiwa kule Maka kulikuwepo na mtu mwingine jina lake Waraka bin Naufal. Huyu Waraka bin Naufal pamoja na vitu vyake vyote ambavyo vilikuwa vieleweki, vitabu vya Kiislamu vinashuhudia kwamba alikuwa ni Mkristo na alikuwa akiandika Injili kutoka katika lugha ya Kiebrania kuja katika lugha ya Kiarabu. Ina maana Waraka ni katika jamii ya Muhammad. Huenda Ukristo wake ulikuwa uelekeleke, maana walikuwa wanaitwa Mariamites. Walikuwa na vitu ambavyo mafundisho ambayo ni mafundisho potovu. Lakini pamoja na hao walikuwa ni Wamasihi, walikuwa ni Wakristo, na hao ni watu wa jamii ya Muhammad zamani kabla ya Uislamu. Sasa huu Uislamu kama tunavyojua umekuja ujaje? Uislamu umekuja kama Qur'ani ilivyosema, sisi Waislamu tumekuja mwisho. Leo waadhiri Waislamu wanataka wabadilishe, waseme Waislamu tulikuja mwanzo. Qur'ani inasema Waislamu tumekuja mwisho. Mwalimu, kwako kazi.
Na nafikiri ya kwamba wale ambao wamesikiliza kwa makini sana, kwanza hiyo aya ambayo umeisoma na ukasoma maelezo yake vizuri, yako wazi ya kwamba kumbe kuna watu ambao walikuwa wameteswa kabla ya Uislamu kuja na wale walikuwa ni Wakristo. Kwa hivyo hoja zinazotumiwa na Waislamu za kudai manabii walikuwa Waislamu, ati Yesu alikuwa Muislamu, ati Daudi alikuwa Muislamu, ati Musa alikuwa Muislamu, ni hoja ambazo hazina mshiko, ni hoja ambazo hazina mguu wala mkono. Lakini wakikupata bila wewe kujua, utajipata ya kwamba umekuwa mwenye kucharijiwa. Ndiyo tunasema ya kwamba studio hii tutaitumia kwa ajili ya watu kuleta hizo changamoto zote hapa, tunazijadili ili watu wakuwe wengi wenye kupeleka injili hii kwa Waislamu ambao wanagojea. Maana kuna Waislamu wengi ambao hawaelewi, wamezaliwa tu wakavalishwa kanzu, wakazaliwa wakapelekwa kwenye madarasa, maskini wa Mungu hawajui. Lakini watakapopelekewa hoja hizi na hoja ambazo ni za msingi, utapata ya kwamba Waislamu wengi sana watabatizwa, wataokoka. Na kuna kitu ambacho kiko kwenye akili ya watu wengine Waislamu, wengine Wakristo, ya kwamba Muislamu hawezi toka kuwa Muislamu, hawezi toka Uislamu. Hiki ni kitu ambacho si kweli. Ni kweli Muislamu hawezi kutoka Uislamu bila hoja, na Mkristo bado hawezi kutoka Ukristo bila hoja. Lakini hoja ambazo Wakristo wako nazo, hoja ambazo Wakristo wanatumia kwenye imani, nafikiri ya kwamba ni hoja ambazo ziko na mshiko, ni hoja ambazo zinaeleweka. Lakini hoja za Uislamu bado hazieleweki kabisa. Kwa hivyo tukisema leo, Mwalimu Shaka, Waislamu watumie Qur'ani kuhubiri Uislamu, ina maana ya kwamba Uislamu utaisha.
Kwa sababu Qur'ani haitoshi kuhubiri Uislamu.
Wala jambo hilo hawaliwezi mwalimu.
Wala jambo hilo hawaliwezi mwalimu.
Na ndio naona walimu wa Kiislamu wanazunguka barabarani wakiwa na ka microphone fulani, na kile ambacho naona wanafanya ni kusoma Biblia na kusema Yesu ni Muislamu. Hawasemi Muhammad ni Muislamu. Na sijui kwa nini mwalimu, Waislamu hawaendi kwa kisema Muhammad ni Muislamu, wanasema Yesu ni Muislamu. Kwa nini wasiseme Muhammad ni
Mwalimu,
Mwalimu,
Muislamu?
katika pointi hiyo naomba nisomee Qur'ani sura ya 6:14, na ukiniruhusu tu ni kuwe na muda mfupi kwa sababu ya majira pia, utofauti wa majira na masuala kama hayo, lakini hebu nisomee Qur'ani sura ya 6 aya 14 nikuonyeshe jambo fulani mwalimu.
katika pointi hiyo naomba nisome Qur'ani sura ya 6:14.
Mimi nikifungua microphone yangu inakuwa na echo sana, kama uko na Qur'ani.
Haya, naomba nisome hapa nayo. Ukisoma Qur'ani sura ya wanyama aya ya 14 inasema hivi. Qur'ani sura ya 6 aya ya 14 inasema maneno haya yafuatayo: sema, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye ulisha wala halishwi? Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu, na nikaambiwa usiwe miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu. Katika aya hii Muhammad anapewa amri. Amri ambayo anapewa Muhammad ni amri takriban mbili. Anaambiwa kuwa wa kwanza kwa wenye kusilimu, yani kwa wenye kujinyenyekeza. Unapoambiwa Mwalimu Ndasha silimu, maana yake ulikuwa ni Mkristo, silimu maana yake kuwa Muislamu. Kwa hiyo Muhammad hapa anaambiwa kwamba jambo la kwanza awe asilimu, kisha anaambiwa na usiwe miongoni mwa washirikina. Ina maana Muhammad Allah alimwangalia akaona huko aliko siku nzuri, akamwambia silimu, usiwe miongoni mwa kina nani? Si akusema usiwe miongoni mwa Wayahudi wala usiwe miongoni mwa Wakristo, akasema usiwe miongoni mwa washirikina.
Si akusema usiwe miongoni mwa Wayahudi wala usiwe miongoni mwa Wakristo.
Swali kubwa, je, alikuwepo huko au hakuwa? Ndio maana ukisoma katika vitabu Allah anamwambia tumekuteremshia hii Qur'ani iwe nuru, kabla ya hii Qur'ani ulikuwa hujui kitabu wala imani. Sasa kama alikuwa hajui kitabu na imani, pangoni alipokuwa akienda kuminywa kule, alikuwa anaenda kufanya ibada kwa utaratibu wa dini gani? Kwa utaratibu wa kitabu kipi? Lakini vile vile tunagundua kwamba neno sinagogi halina maana kwamba kwa kuwa Yesu aliingia kwenye sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi, kwa kuwa katika Qur'ani sura ya 22 aya ya 40 Qur'ani imetuelezea kwamba kuna tofauti ya sinagogi na msikiti na kanisa. Imeweka vitu hivi vitatu kwamba ni majumba mbalimbali, japo yote ni majumba ambayo yanaashiria sehemu ambayo jina la Mwenyezi Mungu hutajwa kwa wingi. Kwa hiyo mwalimu wangu, mimi tu kwa leo uniruhusu nifikie hapa na nitoe tu nasaha kwa haswa Waislamu. Muislamu ambaye hupo katika bonde la kukata maneno, yaani bado unasikia maneno haya kwa mara ya kwanza, jisomee, jitafutie. Si tu kila ambacho mhadhiri amesema ama imamu amesema ni cha kuaminika. Wakati mwingine inabidi tutumie akili zetu, maana ndio Mungu akatupa huria. Anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti, chagua. Sasa fanya maamuzi ya kuchagua mwenyewe na Mungu wa mbinguni atakubariki na kukutenda mema. Mwalimu wangu, nije kwako.
Ya kwako.
Nashukuru sana Mwalimu Shaka kwa sababu ya msaada wako. Umekuwa na msaada mzuri sana kwa wasikilizaji wale ambao wamekusikiliza kwa makini. Najua ya kwamba kuna jambo jipya ambao wamejifundisha kwako. Mungu wa mbingu aweze kukubariki.
Amen.
Amen.
Ninakutakia kila laheri
Amina.
Amen.
na usiwe unakaa sana. Naona ya kwamba hii studio itakuwa inaenda full time. Kwa hivyo wakati wowote unapokuja wewe sema uko na muda, unaingia kwa studio, alafu tunakuwa na mambo mawili ambayo ni ya kusaidiana na kuwasaidia wengine. Asante sana.
Amina.
Amen.
Asante sana, ubarikiwe.
Asante sana, ubarikiwe.
Unaweza omba alafu ndio uondoke, alafu tuachwe na hawa wasikilizaji wanaouliza maswali.
Naam.
Ndugu Muislamu, ndugu ambaye unafuatilia masuala haya, mimi nizungumze na wewe tu dakika moja nikukumbushe tena kwa saa hizi kwamba ni muhimu sana wewe kujisomea na kujitafutia masuala haya ili kufahamu ukweli, lakini naomba tuweze kuomba kwa pamoja.
Ndugu Muislamu, ndugu ambaye unafuatilia masuala haya, mimi nizungumze na wewe tu dakika moja nikukumbushe tena kwa saa hizi.
Mungu uishie mbinguni, tunakushukuru Baba wetu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru kwa neema ya jioni hii ya leo ambayo umetujalia, umejalia wasikilizaji wetu popote walipo duniani wanaposikiliza sauti ya mawimbi haya. Tunaomba baraka zako zikawe juu ya kila mmoja wetu. Zaidi sana tumezungumza maneno hapa, huenda tumewakwasa wengine, huenda tumewabugudhi wengine, lakini katika haya yote Bwana tunaomba ukatusamehe, ukaturehemu. Zaidi sana tunaomba ukatumie kauli zetu, usemi wetu kwa ajili ya kuwaleta wengine zaidi katika pendo la mwanao Yesu Kristo. Sante kwa sababu umeupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Ombi letu ni kwamba jioni ya leo, mchana wa leo, nyakati hizi, wanaotusikiliza sasa hivi na watakaofuatilia baadaye, Bwana wa mbinguni, baraka yako ya kipekee ikawe juu yao, na zaidi sana baraka ya wokovu. Bwana, tunakushukuru. Omba kwa ajili ya kila Muislamu ambaye anasikiza sauti ya mawimbi haya, Bwana ukambariki na ukamfikia katika namna ya kipekee sana, ili hatimaye Mfalme utakapokuja Yesu uwe tuwe sote tayari kukulaki. Tunakushukuru, tunasema ni asante Mungu wa mbinguni, asante kwa upendo wako, asante kwa kila jambo ambalo umetufanyia, asante kwa ajili ya Mwalimu Ndasha pamoja na wajoli wengine wote ambao umewaita katika nyakati hizi za mwisho ili wakaweze kuhubiri ujumbe huu. Tunakushukuru na tunasema ni asante, asante Mungu wetu, katika jina la Kristo Bwana wetu tunaomba tukiamini. Amen. Amen.
Amen.
Asante sana, asante sana mwalimu.
Asante sana, asante sana Mungu.
Asante sana, Mungu akujalie na ubarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Haya, kwa hivyo ndugu wasikilizaji ambao mnafuatilia studio na wale ambao wako na maswali ambao wanauliza, kuna Chepkoni Alap anauliza, mwalimu, nafuatilia wewe sana mafundisho yako sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Nauliza maswali moja, kwa nini Waislamu wanavaa kilepa msikitini? Uliza hao Waislamu, uliza mwalimu wa Islam. Mwalimu wa Islam ni kana kwamba ameogopa kuja leo katika studio. Tumeongea na yeye tangu asubuhi na hajaweza kuingia. Amekataa kuingia kwenye studio. Sijui amehofia nini, sijui ameogopa nini, lakini ni hivyo hivyo tu. Sasa kama wamekataa, nafikiri ni vizuri kwa wale ambao wataweza kuingia ndani ya studio, wale ambao wangehitaji kujifundisha mambo kadhaa wa kadhaa, muda wa kujifundisha ndio huu. Inawezekana katika ubali ambao huko tunaweza kosa kuonana, tunaweza kosa kufika pale, lakini kupitia kwa njia kama hii ya mtandao, unaweza ukatumia mia yako ukanunua MBs ukazitumia kwa ajili ya kujifundisha. Tuweze kuwa na nafasi ya kujifundisha kila siku masaa ya jioni. Wewe ukienda kwenye kazi yako asubuhi, ukienda kwenye kazi yako ya asubuhi, unafanya kazi, Mungu akufanikishe. Baadaye masaa ya jioni unatafuta pesa kidogo, unanunua MBs, alafu tunajifundisha. Na sio masuala tu ya kuwafikia Waislamu peke yao, bali kuna mada nyingi sana ambazo tunahitajika kujifundisha. Tunahitajika kujifundisha mambo mengi ambaye Wakristo hatuelewani. Kuhusu hali ya kurudi kwa Yesu bado hatuelewani. Tumaini letu bado hatuelewani. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba tunaishi hapa hapa duniani, kuna wengine wanaamini ya kwamba tunaenda mbinguni. Wote hawa wanatumia Biblia, lakini hawajaweza kukubaliana katika mambo fulani. Kwa hivyo tunaweza tukatumia forum hii, tunaweza tukatumia studio hii kwa ajili ya kuelimishana. Nielimishe, nikuelimishe. Lete hoja zako na mimi nilete hoja zangu. Tetea hoja zako na wingi wa maandiko, na hakuna swala ambalo halitajadiliwa.
Hakuna swala ambalo halitajadiliwa maadamu liko na hitilafu, maadamu liko na dukuduku, ni vizuri kuweza kulijadili na watu mjitokeze kuuliza maswali. Jambo ambalo ungetaka kuuliza swali, uliza swali, uliza swali. Pangeni anatafuta makombo ya Elia. Kuna mwingine daktari wa kienyeji, sijui kama una swali, maana nakuona unafuatilia, lakini unafuatilia unakaa kimya. Kwa nini unakaa kimya? Uliza maswali yako. Tuko hapa kwa ajili ya kujibu maswali yako. Uridhike, ubatizwe, utoke kwenye dini ya Uislamu. Na kama uko na uwezo wa kututoa sisi kwenye imani hii ambaye tumesimama kidete, tutoe kwa hoja. Una hoja zipi ambazo unaweza ukatutoa kwenye imani hii yetu ambaye ni ya Yesu Kristo? Tutoe kwa hoja, tutoe kwa hoja. Mungu, ni vizuri kuzungumzia Mungu namna ambavyo Biblia inamuelezea, sio kusema oh, Wakristo wanaabudu Mungu ambaye ni kiumbe, Wakristo wanaabudu Mungu watatu. Haya ni maneno yanayosemwa na midomo ya watu, sio Biblia. Biblia iko hapa na iko tayari kwa ajili ya kuelezea Mungu wake. Mungu wa Biblia ni Mungu yupi? Mungu wa Biblia atajieleza. Kwa hivyo Waislamu, ulizeni maswali, msiogope. Daktari wa kienyeji, kazi yako tu ni kuandika tuko comment comment baada ya mkutano kuisha. Baada ya kutoka online, wewe ndio utaanza kuandika. Andika sasa hivi ambazo tuko hapa, piga simu kwa studio, nambari ya simu ndani ya studio 0705 602 959. Piga simu ndani ya studio na itapokelewa. Na wale ambao mtaweza kuandika maswali yenu kwenye comment, na wale ambao wangetaka kuingia ndani ya studio waongee, tunaweza tukawatumia link, na baada ya kuwatumia link mutakuwa wenye kuingia ndani ya studio. Mutalia mfuatilia Dasha Samueli, unafuatilia sana. Roy Samueli, wewe naona unafuatilia, Mungu akubariki sana. Ninaona watu wengi sana ambao wamefuatilia, Mungu awabariki sana, kina Bartholomeo, Roy Samuel, Jenny Kara, Chepkoni, Mary Kakonge na kadhalika, na watu wengine wengi sana. Leo nafikiri ya kwamba nitaweza kuweka wimbo mmoja alafu baadaye tuweze kufunga, na Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki sana. Muwe na usiku mwema. Mungu awalinde, awaonekanie sana. Kwa hivyo daktari wa kienyeji, naona una swali wewe, ile kitu unafanya ni kufuatilia. Mwamini Yesu na wewe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wokovu uko na wokovu ni sasa, na ni sasa hivi. Hakuna muda mwingine wa wewe kusema utaokoka. Muda wako wa kuokoka ni sasa ambao unasikia. Magufuli sasa hawezi okoka maana hasikii. Magufuli hasikii maana amekufa. Angehitaji kusikia haya lakini hawezi akasikia. Hata wewe unayesikia haya maneno leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali hii kweli ikuokoe. Kubali hii kweli, jiunge nasi tuhubiri ukweli huu ambao uko wazi, ukweli ambao unaokoa nafsi. Katika Qur'ani hakuna ukweli, katika Uislamu hakuna ukweli. Ukweli uko ndani ya Biblia na ukweli umo ndani ya imani ya Kikristo. Hapo ndipo ukweli upo, na ukweli ambao hauwezi ukapingika. Hoja ambazo ziko ndani ya Biblia ni hoja za msingi, lakini Qur'ani haiwezi kuwa na hoja. Waislamu wakiambiwa tumieni Qur'ani peke yake mhubiri Uislamu, hauwezi ukahubirika Uislamu. Ndio unaona wale ambao wanazunguka huku na huku wakihubiri Uislamu wanatumia Biblia. Kama ni jina sinagogi wanatumia Biblia, sinagogi ni msikiti, lakini ndani ya Qur'ani hilo jina hakuna. Qur'ani yenyewe inasema msikiti sio sinagogi, lakini Waislamu siku hizi wamekataa Qur'ani, wanatumia Biblia kuwapeleka watu msikitini. Nafikiri ya kwamba Biblia ndicho kitabu ambacho ni kitabu cha kutegemewa. Kwa hivyo wapendwa, mahali popote mlipo, Naomba tutumie foramu hii kwa ajili ya kuelimishana. Tafuta watu wakaribishe kwenye studio masaa ya jioni kuanzia saa 2. Tutakuwa na mada kila siku, maswali yanaulizwa. Kile ambacho ungehitaji kusema hapa utasema, hakuna kuhesabiwa muda. Kule kwenye mjadala nje tunahesabu muda, lakini hapa hakuna kuhesabu muda. Hapa kuna muda wa kutosha. Hata kama tutaongea mpaka saa 6 ya usiku hakuna shida. Hakuna mtu anayetufukuza, hakuna mtu anayetukibisha. Kwa hivyo hii forum itakuwa ni forum nzuri ya sisi kujifundisha Qur'ani, tujifundishe Biblia, tujifundishe mada kadhaa wa kadhaa ambazo zinahitajika zijadiliwe ndani ya Biblia, tutazijadili one by one, one by one. Kwa hivyo kuanzia leo, nafikiri leo ni introduction tu. Leo ni introduction tu, mambo bado. Tutakuwa na mada kila siku, na mada itakuwa inaulizwa maswali. Hata wale ambao wanafundisha Trinity, wale ambao wanafundisha Trinity, utatu, tutaweka utatu hapa hadharani. Tutaweka Trinity hapa hadharani. Biblia isungumze jambo ambalo Biblia haijasema, wachana nalo, usitulazimishie. Biblia ijieleze, tuache Biblia ijieleze. Hali ya wafu tutajadili. Mtu akifa anaenda wapi? Mtu akifa anaweza ombewa? Mtu akifa anaweza ombewa? Mungu anaweza samehea mtu aliyekufa? Biblia inasemaje kuhusu hilo swala? Mtu akifa anaenda peponi? Biblia inasemaje kuhusu hilo swala? Mtu akifa anaenda jehanamu kama ni mtu mwenye dhambi? Ama kuna siku imewekwa ya watu kwenda mbinguni? Kuna siku imewekwa ya watu kutiwa jehanamu? Haya ni maswala ambaye tunahitaji tuweze kuzungumzia. Ni nini ambacho Biblia inazungumza katika unabii wa sasa? Babeli ni nini? Sanamu ya mnyama ni nini? Chapa ya mnyama ni nini? Haya ni masuala yanahitajika tuyajadili. Wachungaji wote tunawakaribisha, wanaojiita manabii tunawakaribisha. Manabii wa uongo tunaweza watabua namna gani? Kwenye foramu hii tutakuwa ni wenye kufundisha vitu kama hizo. Kwa hivyo Mungu wa mbingu aweze kuwabariki na watakia kila laheri, muwe na usiku mwema. Tutapatana hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shukran na bye bye.